Niambie.
Uko vizuri?
Niko poa, mambo vipi?
Naona kama hali si nzuri.
Nina tatizo la kiafya kidogo. Kwa hiyo utanisamehe sana wewe pamoja na wasikilizaji wako wote.
Bwana, tuanzie na hili namna ambavyo mambo yanaenda. Tunajua dirisha la usajili lipo wazi hivi sasa, na Young Africans tayari wameanza mbwembwe ya kusema kwamba wananchi wakae tayari, vyuma vinaanza kushushwa. Anahusishwa Allan Okello kutua Young Africans, pengine matamanio ni kumuona yeye ndio anaanza.
Yes, Allan Okello ni mchezaji mzuri. Allan Okello ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Sitoshangaa kumuona akicheza kwenye timu mojawapo kati ya Simba ama Yanga. Taarifa zaidi zipo kwamba atacheza Yanga. Yes, ni jambo zuri, jambo kubwa. Ni jambo ambalo sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama tunajivunia sana kumuona mchezaji kijana, mchezaji mwenye kipaji akija kwenye timu yenye mafanikio makubwa, akija kwenye timu ambayo inatafuta mafanikio makubwa. Allan Okello tunaendelea kumwangalia, tunaendelea kumfaidi zaidi kwenye mashindano ya AFCON. Ni mchezaji ambaye amekuwa kivutio, bila shaka atakapotua kwenye klabu ya Yanga, bila shaka atakapowasili Yanga, naamini ataongeza kitu kikubwa sana ndani ya klabu hii.
Pengine pia alikuwa anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa taarifa zinaeleza kwamba ni muda wote atajiunga na Young Africans. Unafikiri kama ni kweli atajiunga na Young Africans, ni kipi ambacho Simba wamekiona na kugalisha dili hili?
Swala la usajili ni swala la kiushindani. Inawezekana Simba walimtaka moja kwa moja, lakini swala la kimaslahi, swala binafsi limeshinda kutimia hapo. Lakini bado naamini Simba ina mipango yake zaidi. Bado naamini wachezaji wapo wengi zaidi. Kumkosa Okello sio anguko kwa Simba.
Kosa?
Okello sio anguko kwa Simba. Kumkosa Okello sio kuisha kwa Simba. Naamini wataendelea kufocus kwenye mipango yao zaidi na ziada, watakwenda kusajili wachezaji wengine.
Kipa ameumia Yakubu Sulemani kwa upande wa Simba, lakini taarifa zinaeleza Simba pia wapo sokoni kutafuta kipa. Pengine ni pigo sasa kwa Simba, magoli kipa wawili tegemezi wameshaumia na Simba wapo sokoni, na taarifa zinaeleza ni Yona Amos. Pengine hili kwako unalitazamaje?
Yes, lazima tukiri na lazima tukubali kukosekana kwa magolikipa wawili ndani ya Simba Sports Club ni jambo kubwa sana. Wamemkosa Kamara, wamemkosa Yakubu, pengine itawasumbua kisaikolojia, ila walomsajili Yakubu bado wapo Simba, walomsajili Kamara bado wapo Simba.
Ukiwa unamaanisha
Nikiwa namaanisha uongozi wa Simba una macho mazuri, unajua wachezaji. Kuelekea dirisha hili dogo, naamini Simba wataleta kipa ambaye atawapa ushindani makipa ambao wameumia.
Ni kama Simba pia wapo kimya sana kwenye hiki kipindi cha usajili. Ni taswira gani ambayo unapiga kwa upande wako? Je, wamejitosheleza ama ni wanafanya analysis nzuri kupata wachezaji wazuri?
Mimi huwa napenda kuamini kwamba kila timu ina mipango yake, kila timu ina staili yake. Staili ya Simba msimu huu ameamua kuwa kimya. Staili ya Simba msimu huu ameamua kutokupiga kelele. Yes, inawezekana ikawasaidia kiasi kikubwa sana, kwa sababu unapofanya mambo yako kwa sababu mtu fulani ajue, huenda likakuharibia hilo. Unapofanya jambo kwa ajili ya kumkomoa mtu, huenda likakuharibia hilo. Lakini kwa hiki kimya cha Simba, inawezekana wakatusurprise kwa wachezaji, either goalkeeper ama wachezaji wengine. Ndio maana nikasema ni kuwapa subra viongozi wa Simba, ni wawe na uvumilivu mashabiki wa Simba. Inawezekana viongozi wao wakaja na machaguo yaliokuwa sahihi kwenda kutibu maradhi ambao wameanza nayo msimu huu mpaka hivi sasa kufikia ambapo hali haikuwa nzuri sana mpaka dakika hii.
Kikosi chako cha Young Africans kumekuwa na maneno mengi hasa kwa upande wa influencer. Maneno mengi yamezungumziwa kuhusiana na mashabiki yao, na leo hii kuna kikao ambacho kitafanyika na taarifa za ndani zinaeleza huenda ikatolewa influencer akabakiwa wanachama wa kawaida. Kwako hili fukutu ambalo linaendelea kwa influencer ya Young Africans, ni wale influencer zako hawa, pengine ni mashabiki wa pamoja na ni wanachama wa pamoja, wewe unalizungumziaje?
Singano rafiki yangu sana, na mimi nakuombea kwa Mungu uendelee kufanya kazi yako na uendelee kufanya kazi na mimi.
Sahi.
Swala la influencer kiukweli limezua taharuki kubwa sana, lakini nimefurahi kuona viongozi wa Yanga kupitia kwa matawi kulizima ile jambo hafla. Nitashindwa kutoa msimamo wangu moja kwa moja kwa sababu kuna kikao makao makuu, kuna kikao. Mimi nafikiri swala hili baada ya kikao utaweza kuniuliza nikakujibu vizuri sana.
Lakini kinachoendelea ni taswira nzuri kwa baadhi ya mashabiki wenzako.
Yes, sio taswira mzuri. Lazima tukubali kwamba jambo kama hili linachafua klabu, jambo kama hili linatia doa klabu, na ndio maana baadhi ya viongozi, ndio maana baadhi ya mashabiki wamechagua kukaa kimya ili kuinusuru timu, ili kuipa hadhi klabu, ili kuwavisha nguo viongozi ambao wameitengeneza Yanga kuwa bora, viongozi ambao wameifanya Yanga leo hii kuwa mabingwa, viongozi ambao wameifanya Yanga leo kuwa ni timu ya kiushindani kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo majibu yangu moja kwa moja kuhusiana na mashabiki, kuhusiana na wanachama, kuhusiana na influencer nitawapatia baada ya kikao, lakini kwa sasa mtanionea bure.
Dosa, Young Africans wako njiani kumtambulisha mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Young Africans. Unadhani sajili hii ambayo ikifanywa na Young Africans kuna chochote ambacho Young Africans wanakwenda kujiimarisha kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Hakuna anajua moja kwa moja ni mchezaji gani leo anaenda kutambulishwa.
Inasemekana Allan Okello
Tukisema inasemekana ni nadharia.
na alishamaliza hilo kulizungumza hilo.
Kwa hiyo tusubiri mpaka pale mchezaji atakapokuwa ametambulishwa, ndio tutakuwa na uwanda mpana sana wa kumzungumzia Allan Okello. Of course nimesha kuzungumza sana kuhusiana na Allan Okello, moja ya mchezaji bora sana East Africa Mashariki na kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo nitashindwa kumzungumzia moja kwa moja hususan kwa usajili wake na Yanga, kwa sababu Yanga wenyewe bado hawajathibitisha ni namna gani Allan Okello atacheza kwenye klabu yetu, ni siku gani Allan Okello atatambulishwa. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, vuteni subra. Baada ya muda kufika kutambulishwa kwa Allan Okello, kama ikitokea ni Allan Okello, nitawaita tutazungumza ubora wa Allan Okello, udhaifu wa Allan Okello, lakini pia changamoto za Allan Okello ninazo.
Vita imekuwa kubwa kwa Simba lakini pia na Young Africans kupata saini ya mchezaji huyu, ila inasemekana huenda Young Africans wakawa wamefanikiwa. Unadhani Simba wanafeli wapi kwenye maingizo mapya ya wachezaji mpaka wanakwenda kupikwa na watani wao wa jadi ambao ni Young Africans?
Nishalizungumza hilo jambo, ila ninachoamini kila timu ina mipango yake, ila ninachoamini kila timu ina falsafa zake. Na swala la kiusajili ni swala la kiushindani. Swala la Simba kuzidiwa kete na mchezaji tushakuona hata kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya, duniani. Kwa hiyo si jambo la kushangaza sana wala sio jambo jipya sana, ila ninachoamini Simba ipo na itaendelea kuwepo. Ila ninachoamini Simba itaendelea kufanya usajili licha ya kuwa wana uwezekano mkubwa sana wa kumkosa Allan Okello.
Umetazama mechi ya Simba dhidi ya Stade Malien. Taarifa zinaeleza kwamba wapo mbioni kuinasa saini ya beki wa kati, na hii imetokana kuumia kwa Abdulrazak Hamza, lakini pia Lucien Delorme. Ni kweli Simba wanahitaji na beki wa kati, na umeitazama mechi ya Stade Malien, yule beki wao wa kati pale namna ambavyo alikichafua.
Ukiniuliza mimi kuhusiana na Simba nitakwambia ina changamoto kwenye maeneo mengi. Moja, eneo la center back, lakini pia eneo la ushambuliaji, lakini pia eneo la attacking midfield. Kwa hiyo muda bado wa kuwazungumza hao wachezaji ambao wanazungumza, ila baada ya kuwa dirisha likifunguliwa na wachezaji wakiwa wameshasajiliwa tutakuja kuzungumza. Kwa sasa wanahabari, muwe tuna subra, kila kitu kina muda wake, kila jambo lina muda wake. Naamini hata jambo la kusajiliwa kwa wachezaji pia litafika na tutakuja kulizungumza zaidi.
Wanasema Albadili imeshaanza kufanya kazi. Mechi ya mashabiki Simba wameshinda. Mechi ya Yanga Princess jana Simba wameshinda.
Heshima ya Simba inaonekana inarudi.
Ni kama inarudi hivi kwa kasi, na bado mechi ya wanaume ni kama ni kweli Albadili imeanza kufanya kazi.
Yes, niwapongeze mashabiki wa Simba kwa kushinda ule mchezo. Yes, niwapongeze Simba Princess kwa kushinda ule mchezo. Sitaki kuzungumza kuhusiana na senior team kwa sababu mipango mikubwa ya vilabu hivi viwili mipango ni kwenye ligi ya wanaume. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba Albadili imeanza kufanya kazi hususan kwenye hiyo mechi, lakini bado ninachoamini Simba wana timu nzuri, bado ninachoamini Yanga wana timu bora, naamini wakikutana ushindani utatolewa.
Ni kama wanachokifanya hivi sasa kinatiki, ndio maana tunasema imeanza kufanya kazi. Ama wewe huoni dalili za Albadili kufanya kazi?
Sitaki kuamini, sitaki kuliamini hilo, ila ninachoamini ni muda na saa ukifika tutakuja kuzungumza hayo mambo.
Kwa namna unavyoiona sasa performance ya Simba, Simba Sports Club wanaelekea kwenye michuano ya Mapinduzi. Watakapotoka huko wanarejea moja kwa moja kwenye tournament za michuano ya kimataifa, ndipo wanapokuja kuelekea kwenye ligi. Huenda Mapinduzi inaweza kwenda kuwapa testa na ladha kamili ya Simba, kuona mapungufu yapo namna gani kwenye kikosi chao kwenda kuwakabili Esperance de Tunis.
Yes, kwanza ni upongeze chama cha mpira cha miguu cha Zanzibar ZFA kwa kuleta mashindano hayo ya Mapinduzi tena, ila nachoamini mashindano ya Mapinduzi kwa Yanga na Simba wanatumia kama vile kipimo kwa ajili ya kujiandaa kwa kumalizia msimu au kujiandaa kwa mashindano ya CAF Champions League. Naamini Simba na Yanga watakuwepo kule Mapinduzi. Naamini watayatumia Mapinduzi kwa ajili ya kufuta matatizo yao, kwa ajili ya kurekebisha matatizo yao. Pia.
Pia naamini kupitia Mapinduzi vilabu hivi vitaimarika kwa kiasi kubwa sana na tutaenda kushuhudia mabadiliko makubwa kwenye CAF Champions League kwa Yanga na Simba. Ila ninachoamini vilabu vya Zanzibar kwenye ligi ya Mapinduzi vimejipanga. Yanga na Simba wasiende moja kwa moja kwa kuamini kwamba ni rahisi kuchukua lile kombe. Wapo KVZ, wapo KKM. Mimi naamini kuna timu moja inaitwa Mlandege, nimesahau kuitaja. Moja timu bora sana, moja timu ngumu sana kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tusubiri, Mapinduzi yameanza jana, Yanga na Simba tutacheza kesho kutwa. Baada hapo tutakuja kutoa tathmini sahihi ya mechi hizi mbili kwa ajili ya Mapinduzi.
Pengine nini kitarajike kwenye timu hizi mbili zinapokuwa zikielekea na zinapotarajia kurudi kwenye michuano ya kimataifa? Young Africans wana mlima mkubwa kwenda kuzinasa alama dhidi ya Ahly. Simba anabidi aende kutafuta alama dhidi ya Esperance de Tunis.
Yanga anahitaji pointi 3 kujiwekea mazingira mazuri kabisa ya kufuzu robo finali ya CAF Champions League. Simba anatafuta pointi 3 ili kupata mwanga wa mashindano ya CAF Champions League. Naona hapo kuna utofauti mkubwa sana. Sitaki kulizungumza sana kwa sababu hatujafika, ila naamini kupitia Mapinduzi vilabu hivi vitaboresha sana timu zao. Naamini kupitia Mapinduzi vilabu vitajijenga sana kwa ajili ya kuipa hadhi ligi yetu, kwa ajili ya kuipa hadhi nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo muda wa kuzungumzia mashindano ya CAF Champions League Singano bado haujafika, ila utakapokuwa umefika tutakuja kuwazungumza sasa. Mimi nafikiri nataka kusemaje?
Nilikuwa nataka nizungumze kitu kimoja. Wewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza kuniambia unaiona Simba kwenda robo finali. Mara ya mwisho Simba wakati anapoteza dhidi ya Petro, ukanambia Simba bado ana uwezo wa kwenda robo finali. Nataka nimalize kwa hili, Simba bado ana uwezo wa kwenda robo finali?
Yes, uwezo wanao bado.
Tusichange karata za Simba aende robo finali.
Yes, uwezo bado wanao, ila anahitaji kuweka mikakati mikubwa, ila anahitaji kuweka mikakati makini, ila anahitaji kujitoa kwa jasho na damu. Of course tunafahamu kwamba Simba amepoteza alama mbili, mechi mbili, ila naamini Simba pia ameshawahi kupitia situation kama hii ya kupoteza mechi mbili na bado Simba akaibeba kama nchi, akaibeba kama timu yake kuelekea robo finali. Kwa hiyo haitakuwa jambo la kunishangaza sana kuona Simba anaenda robo finali kwenye CAF Champions League. Ila niwaambie watu wa Simba, viongozi wa Simba, kiukweli wana hali ngumu sana kwenye mashindano ya kimataifa. Ila wakijipanga vizuri, yes, wanaweza
Wao wanaona nafasi imekuwa finyu kwa upande wao.
ni kwa sababu wamepoteza mechi mbili, ila mimi naamini Simba bado ana nafasi ya kufuzu robo finali ya CAF Champions League.
Kabla hujaondoka, hem tuzipige hesabu. Simba dhidi ya Esperance de Tunis.
Yes, Simba.
Inawezekana. Iko away. Hiyo mechi iko away. Alama ngapi Simba anachukua?
Asanteni sana, ila naamini Simba
Sasa tunaichanga karata ili tuione Simba. Simba dhidi ya Esperance de Tunis.
experience ya Tunis hii ya msimu huu ni tofauti ya misimu ile ya nyuma iliyopita.
Ugenini wanaanzia.
Kwa hiyo kama Simba akitumia dirisha hili kuiboresha timu yake, kama Simba akitumia dirisha hili kuitengeneza timu yake, mimi naamini Simba anaweza kaondoka na alama 3 kule Tunisia kwa dhidi ya Esperance de Tunis.
Hizo ni tatu za Esperance.
Yes.
Akirudi hapa kwa Mkapa Simba anakuwa na 6.
Anachukua 3. Yes.
Simba anarudi tena dhidi ya Petro Atletico ugenini.
Yes.
Simba anaondoka na alama ngapi?
Anaondoka na alama 1 kwa sababu hapo itakuwa Petro de Luanda amekuwa ameshafuzu kuelekea robo finali. Kwa hiyo yes.
Zinakuwa alama 7 jumla. Alafu Simba anamaliza na Esperance de Tunis.
Alama 10 hiyo, Simba anaenda robo finali. Asante sana.